Ebana, miongoni mwa video ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya Zuchu ambayo amekuwa akiwasili, ambapo alikuwa akienda kusaini mkataba, amekula dili nono kama ambassador wa uuzaji wa magari makubwa yale na vitu kama hivi hapo. Sasa Zuchu bwana, siku ya leo of course, the way ambavyo alivyokuwa anaonekana, ameonekana akiwa amevaa kinguo chake fulani hivi cha draft draft nini, lakini kama kawaida yake, hii ni kama mara ya pili Zuchu amekuwa akificha muonekano wake wa tumbo kulingana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi kwamba Zuchu ni mjamzito. Sasa kupitia ukurasa nyingi sana za Instagram tumeweza kuona video kadhaa ambazo zimekuwa zikimuonesha Zuchu akiwa anaficha ficha tumbo lake, na hii ni miongoni mwa video ambayo imekuwa ikitrendi sana na watu wengi wamekuwa wakiongea kwenye comment kwamba Zuchu kwa nini anajificha vitu ambavyo sasa hivi tumeshajua kwamba Zuchu ni mjamzito. Kitu ambacho anachotakiwa sasa hivi sio kujificha ficha, kwa sababu tumeona hata wakati anapiga piga picha pale alikuwa kama vile analificha ficha tumbo, anataka kukumbatiwa na bosi pale, anamkwepa na vitu kama hivi hapo. So hizo ni miongoni mwa video na picha kadhaa ambazo Zuchu zimeweza kutrend leo kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakimpongeza, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakimsema. Unakumbuka kipindi cha Zuchu alichokuwa watu wengi wakiwa wakimsema, wanasema kwamba fanya mpango mzalie Diamond, mara we mgumba na vitu kama hivyo. Tulisikia maneno mengi sana. Hata pia Mange Kimambi alishakuzungumza kwamba Zuchu ana uwezo wa kuzaa, lakini safari hii ameamua kuwaziba watu midomo wote kwamba hilo jambo linawezekana na lilikuwa linahitaji wakati tu ufike, mambo mengine yaendelee. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram, of course hata Juma Lokole pia ameposti hii video. Kuna comment nyingi, watu wameweza kumpongeza pia Diamond Platnumz kwa uthubutu ambao ameweza. Tunaamini katika kila kitu anachokifanya watu wanapongeza. Na ukiangalia katika wanawake ambao Diamond of course ameweza kuwa nao kwenye mahusiano, asilimia kubwa wamekuwa wana watoto. Tukianza kwa Hamisa Mobetto, yuko na mtoto naye pale Dylan, lakini pia tukienda kwa Zari yuko na mtoto wake Tifa pamoja na Nilan, lakini pia tukienda kwa Tanasha ana mtoto naye pamoja na Tanasha Donna ambaye mtoto wake anaitwa Nasib Junior, au sio? Lakini pia kwa Zuchu nako anatarajia kupata mtoto. Sasa hii imekuwa ni kama ni baraka. Tunafahamu kwamba watoto ni baraka, na isitoshe baraka inakuwa kubwa sana kama baba anahudumia watoto zake na vitu kama hivi hapo. So comment zimekuwa za kumpongeza sana. Wewe pia kwenye upande wa comment pale kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuandika comment yako halafu tukakaa sawa.